Sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mara nyingi tumezoea kuona listi ya wasanii wakubwa wakitaja kuingiza pesa nyingi zaidi barani Afrika. Nakumbuka orodha iliyoandikwa na eDair kupitia ripoti ya Brian Okoth ambayo iliwataja wasanii watano kutoka bara la Afrika wanaotaja kuingiza pesa nyingi zaidi katika mwaka 2016. Naomba nikukumbushe sehemu ya maudhui ambayo ilikuwa ikipatikana katika ripoti hiyo ya mwaka 2016. Mtanzania Diamond Platnumz huenda akawa msanii anayezungumzwa au kutajwa sana kwa sasa barani Afrika kutokana na headlines anazotengeneza kila siku, mikataba yake na makampuni makubwa kwenye kazi zake pia inazidi kumwekea sehemu nzuri kifedha. Hakuna shaka kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii wanaoingiza pesa nyingi kupitia muziki wao kwa sasa, na hili litaondoa utata kuhusu kiasi cha pesa alichotajwa kuwa nacho star huyo wa single ya African Beauty kwa sasa aliyomshirikisha Omarion, ambaye aliwahi kuzungumza na kituo cha ETV Jumapili ya Juni 26, na ikaelezwa kuwa anamiliki pesa zisizozidi kiasi cha dola milioni 4 za Kimarekani, sawa kabisa na zaidi ya shilingi bilioni 9 za Kitanzania. Kiasi hicho cha pesa hakijaja tu kama surprise kwa Diamond, ambaye anatajwa kuwa ndiye msanii anayelipwa pesa nyingi zaidi kwenye show au event yoyote anaotakiwa kuhudhuria nchini Tanzania na pengine Afrika Mashariki kwa sasa. Pesa nyingi zinaelezwa kuingia kupitia shows alizofanya ndani ya Tanzania, East Africa na nje ya Afrika. Diamond Platnumz pia amekuwa balozi wa makampuni mengi makubwa ya kibiashara ikiwemo Vodacom, Coca-Cola, DStv, Abatax, GSM na Red Gold. Ziko taarifa kuwa Diamond Platnumz huchaji si chini ya shilingi milioni 25 kwa show moja ya kawaida akiwa katika ardhi ya Tanzania. Pia gharama hizo hufikia shilingi milioni 50 na kuendelea akiitwa na kampuni ya biashara, na kama akiitwa nje ya Tanzania basi gharama zake kuanzia shilingi milioni 200 na kuendelea. Vyanzo vingine vya mapato ni pamoja na mauzo ya miito ya simu ambayo inaelezwa hakuna msanii yeyote Afrika Mashariki anayefikia mauzo yake kwenye ukanda wa maziwa makuu, na pia mmiliki wa akaunti ya YouTube ambayo hivi majuzi tumeona ikifikisha subscribers milioni 1 ambayo ipo kwenye orodha ile ya chaneli 10 zinazoangaliwa zaidi barani Afrika kwa sasa. Diamond Platnumz ameingia kwenye biashara za kununua nyumba za zamani na kuzifanyia ukarabati, ambapo huzipangisha, kitu kilichotajwa pia kumuingizia mkwanja mrefu zaidi kule jijini Dar es Salaam, mbali na kumiliki record label yake ya Wasafi Classic Baby ambayo kwa mujibu wake Diamond aliwahi kusema wamesign deal ya zaidi ya shilingi bilioni 2 na lebo ya Universal Music Group ya Marekani ili kusambaza kazi za wasanii walioko chini yake ambao ni Rich Mavoko, Harmonize, RayVanny, Queen Darleen na Lava Lava. Tumeona kwa sasa vijana kutoka WCB kuwa na safari za nje ya Tanzania mara nyingi zaidi. Leo hii utaona Harmonize ametoka, RayVanny, Rich Mavoko kwenda kuperform nyimbo zao nje, na nimepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize naona posti nyingi sana za jamaa kwenda kufanya performance pale nchini Rwanda, kitendo ambacho tunaamini kinawawezesha zaidi vijana wao kutengeneza kiasi kikubwa cha fedha na exposure ndani yake. Sasa katika chapisho ambalo limeandikwa na moja kati ya mtandao hapa nchini likinukuu mazungumzo ya Diamond kutoka katika kipindi cha The Playlist cha Times FM, limemnukuu Mondi akisema kuwa msanii Harmonize kutoka WCB ndiye msanii ambaye mwenye pesa nyingi zaidi kwa sasa kutoka Wasafi. Na hii ina maana kwa kauli hii huenda ikakushtua na ukawa na uwanja mpana sana kujiuliza maswali mengi, kwa nini iwe hivi? Lakini licha ya kuwa ilikwisha wahi kunukuliwa, of course jamaa na zaidi ya bilioni 7 za Kitanzania kama utajiri wake, na mzungumzia Diamond Platnumz, kwa sababu ni maneno ya mmiliki, kwa maana yule bosi mwenyewe wa WCB Diamond Platnumz akikiri mbele ya jamii kuwa Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao wana fedha nyingi sana. Tunaomba maoni yako hapo chini kwenye uwanja wetu wa ujumbe. Unaweza ukanipata kwenye ukurasa wa Instagram kwa kutafuta MPAPUKI Mpapuki.
Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.